Asante kwa kunipa wepesi wa mwili. Hakika nimefurahi sana.
Asante pia. Hakika wewe ni zaidi ya tunda nipendalo. Utamu wako sijapata kuona.
Wewe nawe. Haya, niambie, ni tunda gani hilo ambalo ulipendalo, ambalo mimi nimelizidi utamu? Tulia. Haya, na wewe kimekuleta nini hapa? Unakuja bila hodi, umeitwa?
Samahani. Hata hivyo sikujua kama utakuwa na mgeni. Ila nimekuja kukwambia tu. Kwa tayari zile nguo ulizonipatia nifue nimeshamaliza. Kwa hiyo ni vyema kwamba ukimaliza kazi yako ni kwenda tu pale kwa Mama Abduli na kwenda kuzianika.
Sikiliza, sina shida kuanika nguo ambazo ulizozifua wakati wajibu wako unaujua. Toka hapo kazianike nguo, halafu kanitelekee maji ya kuoga. Nataka nikimaliza nikaoge. Umenielewa? Fanya kwenda. Unasubiri nini? Hem, kwenda kafanya wajibu wako huo. Hajulikani mwanamke nani? Hebu kwenda huko.
Sawa, kwenye nyuki wengi ndo kuna asali, ila mia yote sawa, nikakubali chukua bila tahadhari. Akanidanganya vibaya, nikadhani maji kumbe tindikali.
Tulia. Unaogopa nini?
Sasa naona mapenzi mabaya, cha ajabu wengine wanajivinjari. Kweli mapenzi vingi yanakatisha, nakumbuka muda kwake nilojitoa. Kuna mabaya yanafanya ananificha, naona dhahiri kwamba ananikomoa. Nikisema ugomvi ndo nimeanzisha, eti ninyamaze hata kama ananikosea. Kusudi nahodha jahazi anazamisha, kisa nimezama na sina kuniokoa. Mbona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda. Kumbe lasha, tofauti na mwenzangu anachowaza. Kweli ukimpata anayekupenda mkapendana, mfungate nganganga. Mimi sijui wangu hajazaliwa ama alikuwepo na kashagaja. Hivi mimi nitapendwa na nani? Asawa, kwenye nyuki wengi ndo kuna asali, ila mia yote sawa, nikakubali chukua bila tahadhari. Akanidanganya vibaya, nikadhani maji kumbe tindikali. Sasa naona mapenzi mabaya, cha ajabu wengine wanajivinjari. Kweli mapenzi vingi yanakatisha, nakumbuka muda kwake nilojitoa. Kuna mabaya yanafanya ananificha, naona dhahiri kwamba ananikomoa. Nikisema ugomvi ndo nimeanzisha, eti ninyamaze hata kama ananikosea.
Toka hapo kazianike nguo, halafu kanitelekee maji ya kuoga. Nataka nikimaliza nikaoge. Umenielewa?
Kusudi nahodha jahazi anazamisha, kisa nimezama na sina kuniokoa. Mbona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda. Kumbe lasha, tofauti na mwenzangu anachowaza. Kweli ukimpata anayekupenda mkapendana, mfungate nganganga. Mimi sijui wangu hajazaliwa ama alikuwepo na kashagaja. Hivi mimi nitapendwa na nani? Na nani? Nitapendwa na nani? Na nani? Mimi sijui nitapendwa na nani? Mapenzi na nani? Nitapendwa na nani? Mimi na nani? Oh.
Ama kweli mapenzi hayajawahi kumwacha mtu salama. Kikubwa ugue pole tu.
Giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby joto. Eti baby kweli usiponiona pumzi na bananana. Eti baby kweli unaumisi utamu bananana. Tabasamu nipate furaha, so unanuna wewe.
Duchu, hii mimi inanitosha. Sihitaji kitu chingine tena. Kusema la kweli, hakuna mwanadamu yoyote mwenye moyo wa nyama anaweza kuvumilia maumivu ya mapenzi. Kuna vitu vingi sana najiuliza kwenye akili yangu. Ni wapi ambapo nimelitenda kosa na maumivu yakawa makali namna hii? Ina maana mengi umesahau, umelikumbuka hili tu, si ndio? Ninavyojua hichi ni kitanda cha kulala mke na mume. Hichi ni kitanda cha kulala mimi na wewe. Kwa nini anakuja kulala mwanaume mwingine tena ikiwa anamtumia mke wangu?
Nisikilize, wewe unajitambua kweli unavyoongea? Unajielewa? Eti hichi kitanda cha kulalia mimi na mke wangu. Unajifahamu? Hebu jiangalie, mimi na wewe nani mwanamke? Si sote, wewe mwanamke na mimi mwanamke. Hakuna tofauti. Mimi nitaleta wanaume ndani kwa sababu huwezi kunipa huduma inayostahili. Toka siku ya mwanzo ulionioa mpaka leo unaumwa wala hupoi. Umekaa tu kama gogo. Nawezaje mimi mambo hayo? Siwezi.
Nafahamu nini unahitaji, lakini kumbuka nilikuwa mzima, sivyo kama hivyo ambavyo wanavyonisema. Ni changamoto kidogo tu ambazo zimeingia ndani ya mwili wangu, hata mimi sijui zimetokana na nini. Ina maana haya ndio malipo yake. Kama ingelikuwa kila mmoja anatendewa unyama ambao kama mimi ninaotendewa, hivi kila mmoja angesimama na kuwa mwanaume jasiri kama mimi. Nipe thamani ya kuwa mwanaume, bado nina uwezo wa kulipambania penzi langu kwa gharama yoyote ile. Ni vile tu ambavyo Mwenyezi Mungu ameamua kunipa mitihani ambao ni ngumu kuepuka. Duchu, nipunguzie haya maumivu mamangu, naumia.
Yaani kama huna maneno ya kuongea, bora uende zako nje. Sitaki kusikia upuuzi, kwa sababu haya yote uliowasababisha ni wewe. Nisingekuwa natia wanaume huu kama ungekuwa unanipa haki yangu. Kama hutaki nitie wanaume, nipe haki yangu. Huwezi, tafuta njia uende. Sina muda wa kupoteza.
Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby joto. Eti baby kweli usiponiona pumzi na bananana. Eti baby kweli unaumisi utamu bananana. Tabasamu nipate furaha, so unanuna wewe baby, natamani fungwe moyo uone nilivyo ndani. Kama ni thamani mfano wako ufanane na kitu gani? Because I love you, baby, you're my fantasy. I can't believe you're mine right.
Kijana, mimi ndo gaide mokozi ya mboka mbongo amemaka moto te kasi moto ememaka bongo bolingo elakuta ezalaka mabe nzoko alali te na likolo ya ngumba. Gaide mokonzi ya mboka zero eza na valeur te kasi eza na valeur tade comme te numero zero sio namba, ila ni namba inapokamilishwa na namba nyingine. Kijana, kufuatilia jambo lisilokuhusu litakutoka puani. Ondoka!
Naam, Lipman. Nimekuja kukusikiliza kwa sababu siwezi nikaitwa na mtu kama wewe alafu nikadharau wito wako, kwa sababu kwangu ni mtu muhimu sana.
Brizo,
Naam.
mimi niko na shida. Tena niko na shida kubwa sana. Na nakuomba unisaidie. Najua itakuwa sio vizuri kutoa siri zangu za ndani na kumpatia mtu wa nje, ila nimekuamini. Ila kama utahitaji kunisaidia, basi naomba madhaifu yangu yawe ni kama mfano wa siri moyoni mwako.
Sio na wasiwasi kabisa. Wewe ongea tu.
Brizo.
Naam.
Mimi sina nguvu za kiume.
Lipman, hicho unachokiongea ni cha kweli?
Bila shaka. Na ndio kitu ambacho kinanifanya mimi na mke wangu hatuko sawa. Mpaka leo ndoa yetu ipo katika matatizo makubwa. Sijui hata nifanye nini. Kikubwa nahitaji msaada wako.
Pole sana Lipman. Mimi naamini matatizo tumeumbiwa sisi binadamu. Ila kuna wakati tunatofautiana, ila kwako ni kubwa zaidi. Pole sana ndugu yangu. Lakini Lipman, hebu niambie hii hali imeanza lini? Kwa sababu ni juzi tu tumekutana mimi na wewe alafu ukaniambia kwamba mpaka sasa mambo yako yanaenda vizuri. Hebu niambie shida ni ipi?
Sijui hata shida ni nini. Nakumbuka siku ya kwanza ndoa yangu ndipo matatizo yalipoanza. Kabla sikufunga ndoa nilikuwa sawa tu. Lakini sijui hata kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yangu. Niko njia panda kaka. Ndio maana nikahitaji msaada wako.
Sio na wasiwasi ndugu yangu. Kwa vile umeniita hapa, natumai kwamba hutokosa kitu chochote kile cha kuweza kusaidiwa. Labda pengine kuna sehemu nikupeleke, mimi nahisi kuna watu wanaweza kukusaidia. Kwa sababu ni mwepesi sana kuyatambua mambo kama haya. Natumai kwamba nitakapokufikisha pale huenda akakusaidia kwa ile jambo lako.
Nitakushukuru sana.
Usiwe na wasiwasi.
Basi tunaweza tukaenda tukakaa.
Okay. Sasa tu.
Sawa.
Mwana kwenda, mwana kusikiliziki, mwana kusikiliziki na kusikilizika na kusindikia na kuzindika. Aina mwana kwenda. Aina mwana kwenda. Na kuamuru. Sitiza safari.
Litman, nimekumbuka. Huyu mtu tunayemfuata huku kumbe amesafiri. Hayupo. Ila leo turudi nyumbani. Kesho nitakupitia kule nyumbani, tutaenda sehemu nyingine.
Basi sawa. Basi acha mimi niwe nyumbani.
Hamna tatizo. Nitakupitia kesho, tutaenda sehemu nyingine.
Aya, sawa, hamna shida.
Okay, poa.
Aya, sawa.
Yani nijae mate na ndimu sio yangu kwa nini? Eti mie nikufate kivuli niko gande mwilini. Alisema mimi wake tena kwengine kwa nini? Toka mimi anipate eti hajaona kama mimi. Ila sio siri, mimi nikipenda napenda, japo nashindwa kuhimili haya mabaya anontenda. Haya nini kujichosha akili, mi mwana kwenda na kwenda.
Aina mwana kwenda, mwana kusikiliziki, mwana kusikiliziki na kusikilizika na kuzindika. Na kuzindika wa kusini, wa mashariki, wa magharibi, wa kaskazini. Na kuzindika haina mwana kwenda, mwana kusikiliziki na mwana kusikiliziki na kusikilizika na kusikilizika na kuzindika na kuzika wa majabali 70 wa chini ya bahari jabali 70 na kuzikindi. Aina mwana kwenda, mwana kusikiliziki. Ai yero yera se yose yolitira yolipekecha wanipekecha seba murungu.
Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby joto. Eti baby kweli usiponiona pumzi na banana. Eti baby kweli unaumisi utamu banana.